Filosofia walimwandika huyu mtu alikuwa na maneno ya mwisho, lakini maneno ya Yesu hayajaandikwa kwenye vitabu vingine vya filosofia, japo alikufa. Unafikiri kwa nini hayajaandikwa? Yesu hayumo kaburini, maana wale waliandika alafu hawajatoka bado. Yesu akasema, akashinda siku mbili ya tatu akatoka tena. Huyo si aliyekufa, manake amekufa na kufufuka. Maneno yake anayasimamia mwenyewe, wala sio wosia wa marehemu. Yesu sio marehemu, Yesu ni Mwokozi. Yesu yuko hai. Yesu ni mtenda miujiza. Alichokisema anakisimamia, neno lake analisimamia. Sijui kama naongea na mtu. Yesu hayumo kwenye historia ya waliokufa, yumo kwenye historia ya waliokufa na kufufuka, na ambao hawafi milele. Wako waliokufa wengine kina Lazaro wakafufuka, lakini wakafa tena. Yesu hatakufa milele na milele. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo imekwisha, manake kila kitu kilichokuwa kinaendelea kwa taratibu za ibada ya sheria mwisho umefika. Hatuhitaji sheria tena, hatuhitaji tena kifungo kingine, hatuhitaji kingine nje ya utaratibu wa Yesu Kristo. Vitu vyote vinakaa mahali pake. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na nilikwambia kwamba ile imekwisha ni neno ambalo lina utimilifu wakati uliopita, lina utimilifu wakati huu, lina utimilifu wakati ujao. Past perfect, present perfect, future perfect. Wakati uliopita uliotimilika, uliopo uliotimilika na ujao mtimilifu. Ni neno ambalo linajitosheleza nyakati zote. Manake kilichofanyika Yesu aliposema imekwisha, hata sasa imekwisha, ni neno lile lile. Hata wakati ujao imekwisha, maana kazi yake Yesu ni ya utoshelevu vizazi vyote. Hata kama kuna miaka inakuja mbele, nataka kuambia kwamba hatuna mtu mwingine ambaye atakuja kutoa gharama kwa ajili ya ukombozi. Sadaka ya Yesu Kristo ni sadaka ambayo imesubiriwa miaka mingi na imetolewa mara moja tu. Kumbuka makuhani waliotangulia akina Haruni, kila wakati nilikwambia hivi, kila mwaka Haruni alitoa ng'ombe dume kwa ajili ya dhambi yake na watoto wake, na alitoa kondoo, mbuzi kwa ajili ya taifa, na mbuzi mwingine alipelekwa nyikani kuchukua dhambi za taifa. Lakini sadaka moja tu ya Yesu Kristo imekomesha sadaka zote na kila kitu kimekaa mahali pake. Na ndio maana ibada ndani ya Yesu Kristo ni ibada pekee katika imani zote ambazo ziko chini ya jua. Mungu amejifunua ndani ya Yesu ili kuonyesha kwamba yeye ni Baba na Mwokozi wa wanadamu, kwa sababu Mungu amekuja akaishinda dhambi kwa njia ya damu ya Yesu Kristo. Mwili wa Yesu ulionekana usiwe na ila wala wa, hakuonekana na dhambi, hata wazo baya halikutokea. Alifaa kuwa sadaka iliyotosha, na ni sadaka ambayo ikamaliza kila kitu. Na ndio maana nimekwambia hakuna sadaka ambayo anaweza kutoa mtu akasema hii ni sadaka ya ukombozi, natoa kwenye bahasha 40,000 kwa ajili ya ukombozi. Huko ni kuidhihaki sadaka ya Mungu ambayo ni Yesu Kristo. Ndicho walichokifanya wale Wayahudi, kuendeleza sadaka zingine hekaluni, wakifikiri wanamfurahisha Mungu, kumbe wanamuudhi Mungu, kwa sababu Mungu amemaliza kila kitu ndani ya Yesu Kristo. Hakuna sadaka ya ukombozi ambayo ndiyo fedha. Maandiko yanakataa fedha na dhahabu haviwezi kumwokoa mwanadamu. Ni Yesu Kristo peke yake ambaye anaweza kumwokoa mwanadamu. Hata kama ungetoa hela nyingi unapoteza. Kama ukisikia hii ibada tunatoa sadaka ya ukombozi, nataka nikushauri usitoe, kwa sababu unaingia kwenye hatia. Hatuwezi kununua ukombozi kwa fedha zetu, kwa dhahabu zetu. Yesu alishafanya hiyo kazi ya kutukomboa, si kwa fedha. Amemtoa Yesu, mwili wake umetolewa, ameumizwa na damu ikatoka na maji kwa ajili ya wokovu wako na wokovu wangu. Na unapokuwa hapa, jivunie sadaka inayoitwa Yesu Kristo.
Unapotembea na wokovu una nguvu ukiwa na Yesu Kristo. Wokovu una nguvu ukiwa na Yesu Kristo. Nje ya Yesu hakuna kuokoka. Tuko pamoja? Wangapi wanaamini? Nje ya Yesu hakuna kuokoka. Nilikwambia kuna hatari ambayo inaendelea sasa hivi. Watu wengi mnaofikiri wameokoka hawajaokoka kwa Yesu. Wengi hata ukiongea naye hajui hata nini maana ya kuokoka, hajui. Kwa sababu yeye alimuona mhubiri ama kwenye TV, ameenda kwenye hilo kundi, amefika pale, anasubiri apewe maji ama chumvi ama mafuta, na ndicho ambacho ameambulia kwenye ibada yote. Ambulia shuhuda za watu walionunua magari kwa sababu walipewa maji, kwa sababu walipewa chumvi, kwa sababu walipewa mafuta, wakaenda kupulizia kwenye vibanda vyao ama maduka, wakajenga ama akanunua magari. Ndicho alichokisikia pale. Alafu na yeye anaondoka na yale mafuta. Ukiniambia huyo ameokoka unanidanganya. Wokovu una njia, na Yesu Kristo ndiye njia pekee na uzima ya kwenda kwa Baba. Yesu akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Hakuna njia ya mafuta kwenda kwa Bwana. Hakuna njia ya chumvi. Hakuna njia ya vitambaa. Nasema niwaambie ukweli. Na kama wewe unaamini kitambaa, umeukosa ufalme, utapata pesa, utapata vitu vingine, kwa sababu vitu hivyo vipo tu, lakini kumpata Yesu ni gharama nyingine. Hata naye kwenda kwa mganga kama azai anapata watoto. Si ajabu hata mtu anayetumia chumvi ama maji ama kitambaa cha upako ama mafuta ya upako kabisa kapata pesa, kwa sababu pesa si lazima zitoke kwa Mungu. Hata shetani ana hela. Na ndio maana baraka ya mtu wa Mungu haina majuto. Inahitaji uvumilivu, inahitaji njia iliyonyoka. Ziko njia nyingi watu leo hii wamejiingiza na ni mamilionea, wanajenga majumba, kwa sababu kizazi hiki ni cha kupambania pesa. Ni wachache wanaopambania ufalme wa Mungu, ni wachache. Hata walioko kanisani wanapambania hela. Ufalme wa Mungu ni njia nyembamba, ni wachache wanaoona, ni wachache wanaoweza kupita, na ni wachache walio tayari. Ndio maana watu ukiwaambia wasubiri baraka za Mungu, wanaona ona wachelewesha. Wakisikia kuna lori hapo. Leo hii imefika mahali kuna udongo wa upako, mtu anakuja na tipa, kijiko kimoja 50,000. Mtu anafanya vibarua kwenda kuchukua upako wa udongo ili akatupia kwenye shamba lake ama popote kule kwa nabii. Lakini sisi tunaolicha jina la Bwana hatuwezi kupotea. Wale waliolicha jina la Bwana, hata kama giza likitanda, nuru itachipuka, nuru itachanua tu. Yesu akasema itamsaidia nini mtu apate ulimwengu wote huu alafu aipoteze roho yake? Itakusaidia nini upate ulimwengu wote huu alafu ukose mbingu? Itakusaidia nini? Nataka niwakumbushe, sisi tuko hapa, tutapata fedha, tutapata magari, tutapata nyumba, lakini jambo Mungu aliyotukusanya hapa sio fedha. Ametukusanya kwa ajili ya safari iliyoko mbele yetu. Tumekusanywa kwa ajili ya uzima wa milele. Maana sio lazima tukae hapa kama tunahitaji hela. Unaweza kukaa nyumbani kwako. Tuko hapa ili kujiandaa kumlaki mwana kondoo wa Mungu, ili kumlaki Yesu Kristo na kusema asante kwa sababu ulichinjwa ukatununua kama sadaka kwa Mungu, nasi tuko mbele zako. Kama ni wazo wa kutafuta pesa, tusingekaa hapa, tungekuwa madukani kwetu, tungekuwa kwenye shughuli zetu, tungekuwa kwenye miradi yetu, tungekuwa mashambani kwetu, tusingeupoteza muda. Tunaukomboa wakati, maana zamani hizi ni za uovu. Tulishagundua watu wamepotea, hatupotei. Kwa neno la Mungu tunaingia. Pambana tu kuhusu hela utapata, lakini wokovu unalinda. Lazima ulinde. Kila mmoja wetu hapa lazima alinde. Biblia haijasema shika sana hela ulizonazo, shika sana ulicho nacho. Ulicho nacho sio fedha.
Kile kitu cha ndani, mahusiano yako na Mungu, ile thawabu yako. Nakwambia dunia ina watu wengi, lakini wewe ni mmojawapo wa watu ambao Mungu amewafumbua macho kujua nini maana ya wokovu. Yesu akasema imekwisha. Haleluya. Haleluya. Imekwisha. Wewe hauko chini ya laana, wala usipambane kuhusu fedha, wala usipambane kuhusu chochote, wala usipambane kuhusu sijui kitu gani. Pambana kumshika Bwana. Ndani yake anasema ndani ya Kristo Yesu uko utajiri. Tunapata baraka za kiroho na baraka za kimwili katika ulimwengu wa roho. Nilikwambia Mungu ameweka ndani ya Yesu baraka. Amemwekea baraka Yesu. Kila mpokeaye Yesu anatoka kwenye laana za ukoo, anatoka kwenye mikosi ya ukoo, anaingia kwenye kundi la wana wa Mungu ambao walishabarikiwa. Maana Yesu ni mbarikiwa. Wale wote wanaomwamini Yesu wamebarikiwa. Kataa mawazo ya kwamba unatembea na laana. Kataa mawazo ya kwamba una mikosi. Mikosi pembeni, laana pembeni. Chukua Yesu, alafu mwambie Yesu, uliyekufa kwa ajili yangu, uko ndani yangu, una baraka ndani yako, nahitaji baraka. Itoshe. Anasema lazima zije nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Yesu. Kama tuwezi kuburudishwa, na maandiko yanasema imesalia raha ya Sabato kwa wana wa Mungu, na raha ya Sabato iko ndani ya Yesu. Hatuwezi kutembea na sheria, tunatembea na sheria ya Roho. Roho iko ndani yetu, tunajua nani aliyetuokoa. Haleluya. Na kwamba amemaliza kila kitu. Sema imekwisha. Sema imekwisha. Sema imekwisha. Haleluya. Hakuna uhitaji wa sadaka zingine kama za kwanza za kukomboa maisha yetu. Ziko sadaka ambazo Mungu ametuelekeza ambazo tunazitoa kipindi hiki, lakini sio za ukombozi. Tuna sadaka ambazo ametupa Mungu ili kufanya kazi pamoja naye. Lakini bado nilisema hivi, tumetolewa kwenye laana. Ukisoma Galatia 3:13 anasema Yesu ametukomboa chini ya laana. Soma pale Galatia 3:13. Ametoa chini ya laana Yesu Kristo, laana ya torati iliyokuwa ikiwashtaki wana wa Mungu, ile laana kwa njia ya kifo cha Yesu imeondolewa.
Wagalatia 3:13 maandiko yanasema, Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Ndio. Haleluya. Kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, yani mahali petu.
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Ndio. Oh my God. Endelea 14.
14 maandiko yanasema, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
Haleluya. Kwa hiyo baraka yetu iko ndani ya Kristo Yesu. Anasema ile laana, hakuna laana kwa wana wa Mungu, maana Kristo Yesu amekwisha kuichukua ile laana mahali petu, ili tupate baraka kama wana wa Ibrahim kwa njia ya kuamini. Imani inatuunganisha sisi katika Kristo Yesu, inatuunganisha na baraka zile za Ibrahimu. Ibrahimu alipokea baraka si kwa sheria, alimwamini Mungu. Ukisoma Mwanzo 15:1-6 nasema Ibrahimu alimwamini Mungu, Mungu akamhesabia haki. Haleluya. Hata wakati Ibrahimu anaposubiri baraka mpaka sura ya 21, ndipo Mungu anamtokea na miaka 100, Sara na miaka 90. Mungu anamwambia bado nahitaji upokee mtoto. Akamwamini Mungu. Kwa hiyo kwa njia ya imani katika Kristo Yesu, sisi tuliookoka tunazipokea baraka za Ibrahimu, maana Yesu ni mwana wa Ibrahimu. Na alikwambia pale Mwanzo 12 sura ya Mwanzo 1 mpaka 3, Mungu amemwahidi mambo mawili Ibrahimu. Amemwahidi nchi, amemwahidi uzao. Na uzao Ibrahimu akapata Isaka, Isaka akapata Yakobo na Esau. Yakobo akaendelea kutoka Yakobo wale 12, kutoka 12 anapatikana Yuda. Yesu anakuja kwenye ukoo wa Yuda, kwa sababu huyu ndiye ambaye alitoa neno la wokovu Kwa huyu Yusufu, Mungu akaona ndani yake roho ya ukombozi. Wakati Yakobo anapokuwa anabariki watoto wake, anasema fimbo itachipuka katika Yuda. Fimbo itachipuka. Alipowaita watoto wake wote 12, anapowabariki anasema fimbo itachipuka katika Yuda, na fimbo iliyochipuka ni Yesu Kristo. Haleluya. Imechipuka. Mungu amemaliza kazi zote. Kwa hiyo sisi tumeshatolewa chini ya laana, tuko katika neema na uhuru ambao Mungu aliutaka tangu pale mwanzo. Yeremia anasema 31:31, nitaweka sheria yangu ndani ya mioyo yao, mpaka 34 pale. Na hakutakuwa na mtu anasema mjue Mungu, kwa maana wote watakuwa wamenijua. Anamaanisha ile sheria sio ya kuandikwa, itakuwa imewekwa ndani ya Roho Mtakatifu. Hata lile fundisho litakwenda ndani yao. Kwa hiyo kila mtu atakuwa na hofu ya Mungu, kila mtu atamjua Mungu, kila mtu atamwogopa Mungu, hata waogopa watu. Na ndio maana nikwambie sasa, wewe uliokoka lazima uwe na hofu na Mungu, lazima umuogope Mungu. Mahali popote ulipo ujue Mungu yupo. Lazima nafsi yako, roho yako ikushuhudie kuwepo kwa Mungu maishani mwako. Hiyo ndiyo furaha ya Mungu, kuona na mhofu Mungu saa zote na mahali popote. Haleluya. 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 Imekwisha. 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 Leo niongeze vitu. Niongeze vitu. Unaposikia imekwisha, maana yake hakuna awezaye kuisaidia kazi ya msalaba. Hakuna awezaye kusaidia tena kazi ya msalaba. Hakuna awezaye kusaidia tena kazi ya msalaba. Yesu anaposema imekwisha, anamaanisha hakuna nyongeza zaidi ya kuamini, hakuna nyongeza. Sisi tumepewa kuamini kazi ya msalaba, hakuna cha kuongeza tena. Kwa nini nasisitiza hayo? Kwa sababu leo hii kuna vitu vingi vinavyotembea na watu wanavichukua vitu hivyo kama sehemu ya fundisho. Wanapoambiwa kwamba umeokoka lakini bado hujakombolewa, kuna vitu ukisikia ni kama vina maana, lakini ndani yake ni kinyume na maandiko. Wanasema umeokoka lakini bado hujakombolewa. Nini maana ya kukombolewa? Na nini maana ya kuokoka? Kwa sababu huwezi kuokoka bila kukombolewa. Ukombozi ndio mada kubwa. Wokovu uko ndani ya ukombozi. Ukombozi ni malipizi, ni malipizi ya dhambi kwa njia ya kifo cha Yesu, ndio inaitwa ukombozi. Lakini wokovu ni kumkiri Yesu kwamba ni Bwana wa ukombozi, ndio naokoka. Lakini mtu anapokuambia umeokoka lakini hujakombolewa, lazima tukuombee maombi ya ukombozi. Yesu hakuomba maombi kumkomboa mtu, alikufa. Hakuomba maombi ili amuokoe mwanadamu, alikufa. Redemption, ukombozi, lazima kiwepo kifo, nafsi ipotee. Yesu amepoteza nafsi yake kwa ajili ya kumtafuta mtu ambaye ni mimi na wewe. Hawezi mtu kuomba hata siku 100. Hawezi mtu kuomba hata kwa sauti ya juu sana akukomboe. Lazima ujue na utembee na hilo, umpe Mungu tukufu maishani mwako, kwamba hakuna sadaka nyingine itakayoongeza kazi ya msalaba ya kujitoa kwa Yesu. Ni Yesu peke yake anayestahili kuitwa Mwokozi, ni Yesu peke yake. Ukisoma Ufunuo sura ya 5, maandiko yanasema Yohana alilia alipoona hakuna mtu awezaye kufungua kile kitabu kinachotaka kutoa hukumu siku za mwisho. Lakini akaambiwa na malaika, usilie, yupo simba Wa kabila la Yuda anayestahili kuzivunja hizo muhuri na kukifungua hicho kitabu, kwa maana amemnunulia Mungu wanadamu ambao ni malimbuko. Huyo ndiyo peke yake ambaye anastahili kuvunja hizo mihuri, kuvunja hiyo siri. Kama unataka kunywa maji, kuna ile karatasi wanaifunga kule juu. Manake kufungua ili hukumu itembee, lazima Yesu atamke tamko lake linaashiria kwamba yeye ni wa kwanza na wa mwisho. Yeye alianzisha, lazima atakamilisha. Nataka nikwambie, imani yako iwe safi mbele za Mungu. Kuna mambo makubwa maishani mwako. Kuna mambo ya ajabu yatatokea maishani mwako. Msingi wako awe ni Kristo Yesu. Msingi wako liwe ni neno la kweli. Yesu peke yake nasema ndiye anayestahili. Yesu peke yake ndiye majibu ya mtu. Yesu peke yake ndiyo sadaka. Hata wiki ya Pasaka hatuna watakatifu, hatuna chochote, amebaki peke yake. Na pale msalabani alikuwa peke yake ambaye amewekwa kwa kusudi la kumwokoa mwanadamu. Hauko chini ya laana. Kama kuna kifungo kinakutesa, rudi tena kwa Yesu, rudi tena kwa Bwana. Mwambie Bwana, hili nalo limekwisha. Mungu, hili nalo limekwisha. Utaona muujiza ukitendeka maishani mwako. Sifa za mwanakondoo zinamtoa mtu mautini. Na ndio maana uko wimbo wa pamoja kule mwisho. Kuna wimbo wa Musa, kuna wimbo wa mwanakondoo. Musa ni mwokozi wa Israeli, Yesu ni mwokozi wa kanisa. Zile nyimbo mbili zitaimbwa tutakapofika mahali pale. Tutaanza na wimbo wa Musa, alafu tutamalizia na wimbo wa mwanakondoo kwamba tumeshinda. Hakuna atakayetufundisha, Roho Mtakatifu atatufundisha. Mambo ya Mungu yako ndani yetu kwa siri isiyokuwa ya kawaida. Usisumbuke na mambo ambayo yanapotea. Sumbukia vitu visivyoharibika ambavyo Kristo anaviachia maishani mwetu. Kuna vitu huwezi kununua, kuna vitu huwezi ukaenda ukafanyia kibarua, vinaachiwa na Mungu mwenyewe. Wokovu umeachiwa na Mungu mwenyewe, huwezi kutoa gharama yoyote. Na hivyo ndivyo ambavyo Biblia inasema hivyo, lazima ushike sana. Wenzetu Agano la Kale, kuna kipindi walipita kinaitwa mateso ya takatifu, lakini ulifika wakati ambapo mtu mmoja alimshinikiza mkane Yesu kwa sababu hatakufa. Akasema, ikiwa nimesoma maandiko Yesu ni Mwokozi, ama kwa maneno machache ama kwa maneno mengi, sitamkana Yesu. Mungu nisaidie. Akapiga kelele kama vile Yesu alivyosema imekwisha. Akasema Mungu nisaidie kwa sauti kubwa, watu wakashangilia, hey, auawe, auawe. Kabla ya saa ya Mungu watu watakutafuta, watakukosa. Kabla ya saa ya Bwana wanajisumbua bure. Kabla ya majira wanajisumbua bure. Watapanga njama wakuue, hautapatikana. Kabla ya majira ya Mungu hakuna kitakachokupata. Yesu ni ngome, Yesu ni mwamba, Yesu ni maficho, Yesu ni hifadhi. Yeye amewaficha wengi, hata wewe akufiche. Hata hapa tulipo tumefichwa. Nguvu za giza, nguvu za uchawi, nguvu za mashetani zinapita usiku kucha. Huna sababu ya kuogopa. Yupo aliyeshinda kifo na mauti. Huna sababu ya kuogopa. Yupo aliyeshinda mapepo na hujuma zote na wachawi. Maandiko yanasema alishuhudiza katika mbingu akionyesha kwamba ameshinda falme mamlaka wa kuagiza majeshi ya pepo wabaya. Yesu akasema imekwisha, imekwisha. Ile nguvu ya wachawi imekwisha, ile nguvu ya mikosi imekwisha. Falme mamlaka wa kuagiza majeshi ya pepo imekwisha, mikosi imekwisha, laana imekwisha. Yesu akatembea Kwa mikogo, akionyesha kwamba yeye ni mshindi awezaye kushinda. Hapakuwa na mwingine yeyote aliyesimama peke yake. Simba wa kabila ya Yuda akasimama ili kuonyesha kwamba Mungu amekamilisha kazi. Nakwambia kazi imekamilika, kazi imekamilika.